Sasa milioni 3 iko mfukoni, natakiwa nikupe, lakini siwezi kukupa. Kuna sharti hili moja.
Haya, jambo gani tena Kumbani?
Mjukuu wako yule mvuta bangi wako ndio anayeharibu hili. Kwa hiyo hata nikikupa leo, mimi na wewe tutaingia hatiani. Tunachotakiwa tufanye ni kumuua mjukuu wako.
Unataka kujua mimi ni nani?
Mama! Mama! Mama!
Oh, mjukuu wangu, nimefurahi sana kukuona. Hujambo?
Shikamoo.
Marahaba. Kwema?
Kwema, si wewe.
Unanikumbuka lakini?
Hapana, kwa kweli sikukumbuki bibi yangu.
Unikumbuki? Niangalie vizuri.
Lakini sura yako sio ngeni, ila bado sijakufahamu vizuri.
Oh, sawa. Sasa mimi na mazungumzo na wewe. Nataka tuongee kidogo.
Sawa, tuzungumze tu bibi.
Mazungumzo kidogo juu ya faragha. Kwa hiyo sasa watu usipate tabu. Twende pale nyumbani. Nyumbani kwangu mimi karibu tu pale.
Sawa, hamna shida.
Twende.
Mama, naomba unijibu swali ambalo nitakuuliza.
Swali gani hilo mwanangu? Niulize, hakuna shida.
Mama, unanipenda kweli?
Ndio, nakupenda mwanangu. Nitaachaje kukupenda wakati wa mwanangu?
Mama, unipendi. Maana ingelikuwa unanipenda basi ungenisikiliza hata kidogo tu. Sasa kama kweli unanipenda, naomba huyu mwanamke uliomleta hapa ndani, naomba aondoke. Tena haraka. Sio kesho wala kesho kutwa. Naomba aondoke leo hii.
Aondoke? Na kwa nini aondoke? Ushaanza kuvurugwa na akili?
Mama, naomba nisikize kwa hili. Simtaki huyu binti.
Hivi wewe Keno, una wazimu wewe? Hivi huyo binti kakukosea nini? Kama hutaki kumuoa yule binti, utaondoka wewe, mimi nitabaki na yule binti hapa.
Nitaondoka mimi?
Ndio.
Mama, wewe ni mama yangu. Na hii nyumba ni ya baba yangu. Siwezi kuondoka kwenye nyumba ambayo kaniachia baba yangu, ambaye mimi ndo mrithi wa hii nyumba. Ina maana niondoke kwenye nyumba kwa sababu yule mwanamke? Mwanamke mwenyewe haeleweki, hajulikani ni shetani ama ni jini. Yule mwanamke ana dhamana gani hapa? Kwani unamng'ang'ania mama? Yule mwanamke akakupa nini? Yeye ni nani? Mama, yeye ni nani? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Naomba huyo mwanamke aondoke, unataka hautaki, lazima aondoke katika hiyo nyumba.
Unasemaje?
Karibu mjukuu wangu.
Asante bibi.
Bila shaka bibi yako kakwambia habari zangu.
Habari gani tena?
Kuna mzee nilimwagiza pale alete posa kwa sababu mjukuu wangu amekupenda, anataka kuoa.
Kumbe bibi uliniita hapa kuja kuniambia upuuzi kama huo. Yaani umenisimamisha katika safari zangu na kuja kuniambia habari za kipuuzi kama hizo. Mimi kuolewa sitaki. Kumbe wewe ndio uliyemtia bibi yangu tamaa. Kila siku sisi tunagombana nyumbani, kumbe sababu ni wewe, si ndio? Sasa mwambie huyo mjukuu wako atafute mwanamke mwingine wa kumuoa.
Sihitaji huo upumbavu mimi. Nahitaji kukamilisha malengo yangu. Kwanza kabisa, mimi bado ni mwanafunzi, nahitaji kupata elimu iliyo bora na kuja kuwa na familia iliyo bora. Sio kukurupuka kurupuka tu mnataka kunioa. Hicho kitu hakiwezekani. Umenisikia ye kizee?
Kumbe bibi yako hajakwambia chochote? Wewe ushakuwa mtu mzima, unatakiwa uolewe. Shule shule nini?
Na tena ukiendelea na hii tabia yako ya kumshawishi bibi yangu niolewe na kijana wako, nitaenda kukushitaki polisi. Umenisikia wewe?
Sasa wewe naona unaleta kaujeuri, nitakuonyesha.
Mama, unanipiga kwa sababu ya binti, kwa ajili ya huyu shetani jini. Kwa nini?
Nimekupiga na kama naweza nyanyua mkono wako nirudishie.
Jirani, kwani kuna shida gani? Mbona kelele?
Yaani wewe jirani, acha tu. Huyu kijana wangu nimemtafutia mchumba, lakini nashangaa mchumba mwenyewe hamtaki. Yaani sielewi tena matatizo gani mtoto.
Lakini dada, kwa usawa wa sasa hivi hamna mwanaume anayetafutiwa mwanamke. Hebu muache kijana wako achague yeye mwenyewe.
Nisikilize na wewe. Kama umeletwa hapa na umbea, basi ondoka. Au naona mtaka?
Dada, kukupa tu ushauri ndio unanitusi? Basi ngoja mimi niondoke.
Ondoka, uko umbea tu. Kazi kukaa majumbani mwenyewe kutega masikio kwenye majumba ya watu.
Najua nimekukwaza mamangu, ila naomba unisamehe. Lakini sio kwa ubaya mama, au hujui jinsi gani ninavyopitia. Yaani kiukweli napitia vitu vibaya sana kwangu, na yote kwa sababu ya huyu mwanamke. Kiukweli huyu mwanamke sikufichi mamangu, yaani kuna wakati sijui nikwambieje, ila naomba tu unisamehe mama.
Ina maana Keno ulikuwa unataka kunipanda mimi kichwani? Mimi ni mama yako. Kumbuka nimekubeba hapa tumboni miezi 9. Kwa hiyo huwezi kunifanyia kitu kama hicho. Na hivyo unavyosema sijui ana matatizo na matatizo, kwani ana matatizo gani?
Mama, huwezi amini kuna wakati anaingia chumbani kwangu bila taarifa. Tena bora aingie bila taarifa, nimeacha mlango wazi. Mlango nimeufunga lakini anaingia ndani kabisa. Baada ya kuingia ndani namkuta tu ghafla. Yaani kuna wakati naona mpaka mauzauza. Sasa najiuliza yule ni jini, ni shetani ama ni nani?
Lakini kumbuka yule ni mchumba wako. Anaweza kuingia kwako masaa 24. Sijui unanielewa? Kwa hivyo ukiniambia sijui ameingia, ameingia, mimi sikuelewi. Na hata akiingia ni haki yake. Sababu karibuni mnafunga ndoa.
Huenda umekasirika kwa jinsi nilivyokufikishia taarifa. Lakini ukweli ndio huu mama. Yule mtu Kiukweli mimi nashindwa kuelewa, haki ya Mungu. Mama, naomba huyu mwanamke aondoke hapa ndani. Basi niko tayari, sawa. Mimi niko tayari kuoa kwa huyo mwanamke ambaye unamtafuta wewe, lakini sio kwa huyu. Tafuta mwanamke mwingine.
Keno, hayo maneno sitaki kusikia. Yule binti utamuoa. Na huyo unaosema sijui nikutafutie, mimi yule ndo nishampenda, ndo chaguo langu. Nikimpenda mimi na wewe utampenda pia vile vile.
Basi
Hizo bangi zako unazivuta huko huko.
Mama, mimi sijawahi kuvuta bangi na wala sijui hata harufu yake ya bangi. Sijawahi kutumia kile chochote. Na hichi ninachokizungumza hapa nina uhakika nacho. Kweli vile mama. Nina uhakika nacho mama, huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni jini. Kama sio jini basi ni mchawi huyu. Sijui umemwokotea wapi mama, sijui umemwokota kwenye mazingira gani huyu mwanamke.
Usitaki kunichanganya. Hizo bangi zako unazivuta huko huko. Huyo binti utake utamuoa, usitake utamuoa.
Lakini mama, naomba basi unisikilize.
Lakini mama nini? Toka! Naomba utoke.
Unajua kwamba habari zetu zimeenea pote hapa mjini na zinatufanya mimi na wewe tuwe matatani.
Mbona unanitisha?
Mjukuu wako ameshazieneza hizi habari kila sehemu. Kwa hiyo leo nimekuja hapa, tunatakiwa tufanye jambo hili moja, tumalize hili jambo. Kwa hiyo cha kufanya, mimi nimekuja, mfukoni kwangu hapa nina milioni 3.
We, ina maana huyu kijana kashatoa pesa?
Mimi Akumbwani nikisimamia jambo siku zote huwa haliharibiki. Au wewe umenisahau? Sasa milioni 3 iko mfukoni, natakiwa nikupe, lakini siwezi kukupa. Kuna sharti hili moja.
Haya, jambo gani tena Kumbwani?
Mjukuu wako yule mvuta bangi wako ndio anayeharibu hili. Kwa hiyo hata nikikupa leo, mimi na wewe tutaingia hatiani. Tunachotakiwa tufanye ni kumuua mjukuu wako.
Mzee Akumbwani, mbona umefika mbali huko? Yaani mjukuu wangu mimi na yule mimi nimeachiwa nimlee yule mjukuu wangu. Hilo swala haliwezekani. Au umechanganyikiwa?
Sasa unatakiwa uchague jambo moja. Milioni 3 unaitaka uitaki? Na kama unaitaka, jawabu ni kumuua mjukuu wako tu.
Wabichwe. Vipi?
Ah, fresh tu blaza, kama kawaida.
Njoo basi. Wasi nimekuita njoo vipi, mbona kama hivyo wewe? Wabichwe. Tena nyamaza kimya, upo sasa si msalama, si unajua zile upo sio?
Si msalama.
Si msalama. Yaani ukipiga kelele utajiponza. Si unajua zile. Mkono una nini?
Na simu.
Oh, changamka, una simu. Leta hiyo simu. Toa hiyo tambo wewe vipi? Dusko hamna. Hamna dusko.
Ndo nini?
Kumbe wewe babu hamna.
Jamani mwizi! Shaibiwa.
Yule jamaa kajichanganya kwa msela. Hii tambo ile ujue. Ili tambo alafu nikipeleka mamzuri wangu yani lazima nipe show leo. Yaani ili tambo ujue. Hii hata ngina kuuze napata hata 200,000. Lakini bwana ngampelekea mamzuri wangu. Vipi wewe mchumba, mbona unakuja katika ngazi za kiuni kama hivi? Hii? Samaki mwingine kajiingiza kwenye ndoano. So poa. Leo nitakuwa na samaki.
Wewe kaka, unajifanya wewe ni jambazi wa kukomoa watu eh? Sasa leo umeingia mkenge.
Songea mara mbili. Kaongea mara mbili wanaongea kwa vitendo. Si unajua zile. Poa. Kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza, vua kila kitu. Tiltala hapo tunaenda tiltala. Yaani kimya kimya bila zogo. Si unajua zile. Vua hiyo nguo.
Unasemaje wewe?
Vua hizo nguo. Oh, sister. Ya hapa. Tambo ile hapa sister. Tambo ile hapa sister.
Siku nyingine usije ukarudia kufanya kama ulichokifanya siku ya leo. Apisha.
Oh, mzuri. Wa. Wa. Mzuri.
Vipi tena?
Oh, mzuri sio kweli ujue. Oh, mzuri sio kweli ujue. Sio kweli mzuri ujue. Mazingira sina mzuri ujue.
Lakini nilikwambia umeongea na ubishi wako, nilikwambia tena hayo mambo.
Mzuri, oa, sikiliza. Sio muda kubishana, si unajua zile. Mimi nipeleke hospitali, unajua naumia mzuri. Oa mzuri naumia, unajua mzuri. Oa, mzuri.